Yafahamu mabaki ya jitu la ajabu yaliweza kufukuliwa na kukutwa na vidole sita. Karibu sana katika makala zote za kusisimua, makala za ajabu. Hapa ndipo nyumbani kwake. Inawezekana katika maisha yako umekutana na vitu vingi vya ajabu. Kama sio kukutana navyo, umevitizama katika runinga ama umeweza kusimuliwa. Inafahamika kwamba binadamu wa kawaida akizidi sana basi anakuwa na urefu wa futi 7, na hapo kila mtu atamshangaa. Hasheem Thabeet, mchezaji wa kikapu nchini Marekani mwenye asili ya Tanzania, ana urefu wa futi 7.2 na kila mtu anamshangaa. Sasa vuta picha, jitu lenye urefu wa futi 12 litakuwaje? Disemba ya mwaka 1895 ulikuwa ni mwezi wa kipekee baada ya kutokea tukio la ajabu sana nchini Ireland kwenye eneo la machimbo lililokuwa linafahamika kama Antrim. Inaelezwa kwamba wakati mchimbaji mmoja wa madini ya chuma aitwaye Dyer akiwa kwenye kazi yake ya uchimbaji madini aligundua kitu ambacho mpaka leo hii hakuna anayeweza kukitolea majibu ya kueleweka. Yalikuwa ni mabaki ya binadamu anayetajwa kuwa ni mkubwa zaidi kuwahi kugundulika duniani, akiwa na urefu wa futi 12, upana wa kifuani futi 6, mikono yenye urefu wa futi 4.6 kila mmoja, na vidole 6 kwenye mguu wa kulia na kwenye mikono yake yote miwili, ambapo yote 9 10 ni kwamba jitu hilo lilikuwa na uzito unaokadiriwa kuwa ni tani 2, jambo lililolazimu wagunduzi na watu waliokuwa ni wa kwanza kuyaona mabaki hayo kutumia winchi ili kuweza kutoa mabaki hayo katika eneo walioweza kuyaona. Baadaye jitu hilo lilipigwa picha iliyotoka kwa mara ya kwanza kwenye gazeti la The British Stand mwezi huo huo, na likaweza kuzua gumzo kubwa sana duniani. Dunia nzima ilistaajabu, wengi wakiwa hawaamini habari hiyo na huku wengine wakiamini na kuweza kuhusisha katika maandiko katika Biblia Takatifu, kitabu cha pili cha Samueli 21:20, ambapo maandiko hayo katika kitabu hicho yanasema hivi: kulikuwa na vita tena huko Gati, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa kama Mrefai. Naye huyo alipowatukana Israeli, ndipo Yohana mwana wa Shama na nduguye Daudi akamuua. Watu wengi wameweza kuhusisha na baadhi ya maandiko katika Biblia, wakiamini inawezekana katika yale ambayo yameandikwa katika Biblia ya kitabu cha pili cha Samueli 21 hadi 20 ndiyo yaliyoweza kutokea. Baada ya hapo jitu hilo liliweza kusafirishwa kwa treni mpaka jijini Dublin lilikowekwa kwenye makumbusho kabla ya kuhamishwa katika mji wa Liverpool na Manchester, na baadaye kuishi jijini London kwenye makumbusho maalum ambapo maelfu ya watu walianza kufurika kwenda kuliona jitu hilo la ajabu, kila mmoja akilazimika kulipia kiwango fulani cha pesa ili kujionea maajabu hayo ya dunia. Na wale wote ambao awali walikuwa hawaamini, baada ya kujionea mabaki hayo, wenyewe walibaki mdomo wazi na wakabaki wakiamini. Swali likabaki kuwa jitu hilo ni nani? Liliishi miaka gani? Nini kilichosababisha likafa? Na lilikuwa likiishi vipi maisha yake ya kawaida? Ikabaki kiulizo, ikabaki kitendawili. Watu wakawa wanaumiza sana vichwa kutaka kujua kwamba lilitokea wapi na uzao wake umeishia wapi. Je, limewahi kupata watoto? Je, hao watoto kama limewapata wako wapi? Kwa nini lilikuwa ni kubwa kiasi hicho? Na hayo ni miongoni mwa maswali mengi sana ambayo mpaka leo hajapatiwa majibu. Utata mwingine ulikuja kuibuka kuhusu mtu ambaye ndiye alikuwa anatakiwa hasa kufaidika na fedha zilizokuwa zinalipwa na maelfu ya watu kutaka kuweza kuyaona mabaki hayo ya jitu hilo la ajabu. Mgogoro ukawa ni mkubwa sana, na baadaye haikujulikana nini kilitokea, lakini mabaki ya jitu hilo yaliweza kutoweka mpaka leo hii hayapo. Uthibitisho pekee ambao unaweza ukapatikana ni picha tu, lakini mabaki yake yamebaki kuwa historia. Duniani kuna mengi, tembea ujionee. Duniani kuna vitu vingi vya ajabu, kama hujawahi kuviona, sisi tutakujuza mengi sana. Enjoy Kesho na kesho kutwa, kaa tayari, nitakuletea historia nzuri sana kuhusu Unju bin Unuki, historia ambayo inapendwa sana na vizazi na vizazi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata simulizi nzuri ya Unju bin Unuki next time. Bye bye.